Pima changamoto na kazi iliyofanyika, kazi kubwa, hatuwezi kukataa mradi, fedha ni ya serikali na kazi iliyofanyika inaonekana, lakini hizi changamoto kwa nini zinafanana miradi yote? Kwa kikubwa tatizo kwa nani? Wataalamu wetu bado hawapo vizuri. Kwa hiyo si tayari kama Mwenge wa Uhuru umemulika, sina shida kukataa mradi, sababu ya msingi hapana, ni changamoto zinarekebishika, natoa maelekezo ya kurekebisha changamoto, lakini kwa upande wa wataalamu wetu ndio ambao wanadili nao mimi. Wao ndio wana namna ya kutueleza ili kwa ubora zaidi. Hawa jamaa tukae nao chini, wanahitaji usimamizi wa kina. Kama hatutoshi, muangalie namna nyingine ya kutafuta wataalamu. Baada ya Mwenge wa Uhuru kufanya ukaguzi kwa upande wa nyaraka, nyaraka zote tumethibitisha, nyaraka zipo vizuri, hongereni sana. Lakini pia ndugu zangu, kwa upande wa ukaguzi wa mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa tunatambua kazi kubwa na kazi nzuri imefanywa, na dhamira ya Mheshimiwa Rais na dhamira ya viongozi ni ya dhati kabisa. Kupitia mradi huu wananchi wetu tunaamini vijana wetu na wanafunzi wetu wanaenda kupata elimu bora ambayo kimsingi itaenda kuwasaidia na kulisaidia taifa. Lakini kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya majumuisho ambayo tumefanya, maelekezo tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yameshafanyika, ni utekelezaji. Lakini pia kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba wataalamu wetu kwa upande wa halmashauri wajitafakari tena. Wataalamu wetu wafanye nini? Wajitafakari tena. Munayo dhamana kubwa, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, fedha nyingi ya umma na wananchi inatumika. Hivyo wataalamu wetu, injinia na timu yake pamoja na halmashauri kwa ujumla, muangalie namna bora ya kuwasimamia. Bado wataalamu, nasema tena, wajitafakari. Naishi hapo. Mwenge wa Uhuru oye!